Minza Simon Mjika atafuatiwa na Mheshimiwa Soud Mohamed Juma. Mheshimiwa Charles Muguta Kajege ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi nzuri kama hii kuingia ndani ya bunge hili. Lakini nimshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi anavyofanya kazi nzuri sana katika nchi yetu. Tunampongeza mama yetu, tumpe maua yake. Cha pili nimpongeze Waziri wa Maliasili mdogo wangu Angela Kairuki kwa kazi nzuri ambayo anafanya. Sekta hii ina changamoto sana, lakini tunaona ni jinsi gani anavyopambana. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Naibu Kitandula kwa kazi nzuri ambazo anafanya pamoja na waziri wake. Nishukuru sana kwa ujumla Maliasili, katibu pamoja na naibu katibu na viongozi wote wa Maliasili. Hongereni kwa kazi nzuri ambazo mnafanya. Napenda niingie moja kwa moja katika mkoa wangu wa Simiyu. Napenda nimpongeze, kuna mwekezaji ambaye anaitwa Mwiba Company Limited. Huyu mwekezaji wetu kwa kweli anatija katika mkoa wetu wa Simiyu. Kwanza amefanya katika kijiji cha Makao, wanafunzi wanapata chakula, wanafunzi 850 katika shule ya msingi Makao wanapata chakula kila siku. Hii imeleta ufanisi katika upande wa elimu. Wanafunzi wameacha kabisa utoro, wanahudhuria shuleni, wanapata chakula na masomo yanaenda vizuri. Si hapo tu, amepeleka baiskeli 200 za sekondari kwa wanafunzi wa Makao. Kwa hiyo zina thamani ya milioni 40. Tunamshukuru sana huyu mwekezaji wetu. Amejitahidi, amejenga nyumba za walimu, amekamilisha madarasa, amejenga nyumba za wafanyakazi wa afya. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa kazi nzuri ambayo anaifanya katika mkoa wetu wa Simiyu. Vile vile nisisahau kumpongeza mkuu wetu wa mkoa wa Simiyu Mr. Nawanda. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana. Tunamuona anavyokimbia huku na huku, anahamasisha maendeleo, anasimamia maendeleo. Kweli rais hakukosea, ametupa kijana mchapakazi. Mungu ambariki sana na kuendelea kumpatia afya njema. Mheshimiwa Spika, ninapenda niende katika upande wa kijiji cha Makao. Kijiji cha Makao kimepakana na hifadhi ya Ngorongoro. Kwa kweli ni wadau wamepakana, ni pua na mdomo. Lakini kuna mambo ambayo sasa nilikuwa nataka nimshauri dada yangu Angela Kairuki, ndugu yangu, aweze kunisikiliza kwa makini. Moja, wale wanakijiji wa Makao huwa wanapita katika ile hifadhi ya Ngorongoro wakielekea Endurance, Noni na sehemu zingine na hospitali KCMC na sehemu zingine zote kwa ajili ya kupata mahitaji yao ya kila siku. Changamoto ni moja, kunakuwa na tozo ambazo ni lazima mtu atoe ndio apite pale, hata kama anaenda kununua mahitaji yake ya kila siku. Si kwamba anaingia kutalii mle, hapana, anapita tu kwenda kupata mahitaji yake ya kila siku. Tozo zenyewe zimekaa kama ifuatavyo. Kuna kuanzia mwaka 0 hadi 5 unapita bure. Miaka 5, miaka 6 hadi 15 ni shilingi 2360 unapita kwenda na kurudi, unalipia mara mbili. Lakini kuna kuanzia miaka 16 mpaka miaka kuendelea kwa mpaka 80 mpaka 100 ni shilingi 11,800. Wananchi hawa kwa kweli wanalalamika sana. Wakati mwingine unaweza kukuta mzazi anapelekwa hospitali, anapita pale ana watu watatu wanne, pengine anahitaji kuongezwa damu, lakini lazima wale watu watozwe pesa. Mimi naona hiyo kama vile haijakaa vizuri. Kuna mzazi anapeleka mtoto shule, anaenda kununua mahitaji yake ya kila siku, lazima atozwe ile pesa. Nilikuwa naomba sana, nina ombi langu hili Mheshimiwa Waziri unisikilize. Mimi kwa maoni yangu niliona kwamba wale wakazi wa kata ya mwisho ya Makao wanapotaka kuingia kwenye ile hifadhi, kwa sababu wanapita tu kwenda kununua mahitaji yao, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba waandaliwe hata kama ni kadi maalum, kwamba hii kadi inamtambulisha kuwa huyu ni mkazi wa kijiji cha Makao. Anapopita basi anaonesha ile kadi, anapita, anaenda, anarudi, kwa sababu si mtalii. Na watu wa kule wana maisha ya chini, ni wakulima na wafugaji wadogo. Mheshimiwa Spika, wale watu wanalalamika sana, nimeshakaa nao zaidi ya mara mbili, na baada ya bunge hii nitakuomba sana dadangu, mdogo wangu Kairuki, twende katika kijiji cha Makao tukakae na wanakijiji kule, utawasikia wanavyoeleza changamoto zao. Wanaomba msaada sana kwa hilo, lakini hatukatae kwa magari ambayo wanapita pengine wanaenda Arusha, wale tunakubali wachangie, lakini kwa wale wanakijiji wa kata ya pembezoni hapo tunaomba muwasamee kwa hilo. Hilo ndio lilikuwa ombi langu. Mheshimiwa Spika, ninaenda upande mwingine kwamba katika hiyo barabara ya kutoka Makao kuingia Ngorongoro mpaka Arusha, Sasa hivi ni barabara ya TANROADS. Barabara ile kwa kweli ni mbovu sana, haifai kabisa, hata magari yakipita mle ni shida. Wakati mwingine mnakwama njiani, yani ni hivi na hivi, barabara ile imeharibiwa sana. Miundombinu imeharibika kwa ajili ya maji. Tunaomba basi muangalie hilo barabara liweze kutengenezwa na baadaye likae vizuri, ili hata watalii wetu wanapopita wapite bila shida, tupate watalii ambao ni wazuri, kesho na kesho kutwa tena warudi. Si mtalii anafika sehemu, shuka tembea kwa mguu, shuka tembea kwa mguu, haipendezi. Tunaomba barabara kama ile iweze kukamilishwa na watu wale waweze kuishi vizuri. Mheshimiwa Spika, napenda nishukuru sana kwamba huyu Mwiba amekuwa ni msaada mkubwa sana katika mkoa wa Simiyu. Kwanza kama nilivyosema kwamba katika kijiji cha Mwajimoso wamejenga madarasa mawili na nyumba mbili na nyumba moja ya walimu 2 in 1 yenye thamani ya shilingi milioni 20 na laki 8. Walimu wanakaa pale vizuri na madarasa yamejengwa vizuri. Kwa hiyo mimi nazidi kumpongeza sana. Lakini kuna kijiji kingine kinaitwa Mwamongo, yeye amejenga nyumba ya 3 in 1. Wanakaa mle wafanyakazi wa afya. Kwa kweli nyumba ile ni nzuri sana, nimeshafika pale na nimeiona. Kwa kweli ni shule, ni nyumba ambayo inapendeza sana. Wanakaa wafanyakazi watatu, iko vizuri, imejengwa vizuri, ina geti safi. Kwa hiyo tunamshukuru sana huyo mwekezaji kwa ajili ya huduma nzuri ambazo anazifanya katika mkoa wetu wa Simiyu. Pongezi zingine nazidi kuzileta kwa rais wetu kwa kazi nzuri anazoendelea kufanya. Kwa hiyo sasa hivi tunaona jinsi watalii walivyoongezeka nchini, watalii wanaongezeka kila kukicha. Hii ni kwa sababu mama yetu amekuwa mtu wa kwanza katika Royal Tour, amehamasisha vizuri, watu wengi wamependa, nchi nyingi zimependa, zinakuja kuangalia hapa nchini. Lakini kitu kingine ambacho napenda niongee sasa, ukielekea katika hicho kijiji cha Kakesio kwenda, mtu anaweza anaelekea labda hospitali kwenye matibabu, kupeleka huduma mbalimbali za kiafya, wanafunzi wanaenda kutibiwa kule, kama nilivyokuambia, wanaendelea kutozwa pesa. Hicho kitu wanalalamika sana. Hata sasa hivi nimepata message nyingi kwamba Wizara ya Maliasili inaendelea, tunaomba mlisemee hili. Leo nilikuwa na mambo machache sana ya kuongea, mengi niliyaongea. Ninaomba sana dada yangu, mdogo wangu Angela Kairuki, fuatilia jambo hili, tuondoe kero kwa wananchi wa mkoa wetu wa Simiyu. Lakini vinginevyo maliasili mnaenda vizuri, mnajitahidi. Na kingine ambacho nataka niwapongeze sana maliasili ni hii kugundua hili bomu la machozi baridi. Sasa hivi hatuna shida kivile, tembo wapo ndio, lakini tumepata mabomu baridi, mikoa tu halmashauri zetu ziweze kununua na baadaye wananchi wetu waweze kuishi vizuri. Mabomu yale yakipigwa yana mlio mkubwa. Kwa mfano lile bomu la nyuki, nyuki wale wanavyopiga kelele, hakika tembo lazima akimbie kwa sababu hapendi mlio wa nyuki. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, napenda nikupongeze sana. Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru leo nilikuwa na hayo machache, naunga mkono hoja.
Waheshimiwa wabunge, kabla